Hujambo na karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, na kubwa tunaangazia mashindano ama michuano ya mataifa bingwa barani Afrika maarufu kwa jina la CHAN ambayo inaendelea huko Cameroon. Na kutokana na mchezo wa pili wa Stars dhidi ya kwa maana Tanzania dhidi ya Namibia kuchezwa majira ya usiku, timu hiyo imelazimika kubadili ratiba yake ya mazoezi ili kuendana na hali halisi ya muda wa mchezo huo utakaopigwa Januari 23. Mbali na mabadiliko ya muda wa mazoezi, kumekuwa pia na matumaini ya kurejea kwa baadhi ya wachezaji waliokuwa majeruhi akiwemo John Raphael Bocco pamoja na Ibrahim Ame. Mwenzetu Patrick Nyembera aliyoko huko Limbe, Cameroon, anakuja na taarifa zaidi.
Kikosi kimeingia uwanjani kwa ajili ya mazoezi. Ufahamu kwamba leo hii kumekuwa na utofauti kutokana kwamba mechi ambayo itafuata itakuwa inachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za huku. Kwa hiyo mwalimu ameona kwamba ni vema kabisa session hii iwe katika muda ambao unalingana na mazingira halisi ya mechi ambayo timu ya taifa ya Tanzania itacheza. Wachezaji wote wanaonekana kuwa katika hali bora. Ame Ali ameonekana kurudi na kuanza kufanya mazoezi mepesi akiwa chini ya uangalizi wa daktari. John Bocco bado yeye hajaonekana kuwa katika recovery ya kutosha, lakini pia bado hazipatikana taarifa kuhusiana na Erasto Nyoni ambaye alifika na kuanza mazoezi, lakini leo hii kama ambavyo unaweza kuangalia hajaonekana. Cha muhimu zaidi ni kuangalia nini ambacho mwalimu atakuwa amekiandaa kwa siku maalum, kwa sababu siku ya leo ametaka itumike katika umaalum kabisa, na amesema kwamba hakutakuwa na mahojiano ya aina yoyote, lakini kesho ataweza kuendelea na mengineo wakati tayari mindset za wachezaji zikiwa zimebadilika. Najua mnataka kufahamu mengi kuhusiana na matokeo, na ndio maana kocha msaidizi Suleiman Matola aliweza kuongea, lakini pia kocha makipa Machupa naye aliweza kuongea. Cha ziada kwa hivi sasa hapa mimi sina, lakini pia mtaweza kusikia mawili matatu kutoka kwa uongozi wa Baraza la Michezo hapa nchini Tanzania BMT, pamoja na watu wengine ambao wamefika katika kuangalia mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Nikiripoti kutoka Limbe, Patrick Nyembera, Azam TV.
Na mchambuzi wetu wa soka ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Yanga lakini pia bila kusahau timu ya soka taifa Tanzania, Ali Mayay Tembele anasema kukosekana kwa muunganiko wa kikosi cha Taifa Stars na pengine uzoefu pia kwa baadhi ya wachezaji vimechangia sana ama kwa kiasi kikubwa ya kukosa matokeo chanya katika timu hiyo kunako mchezo wa kwanza dhidi ya Zambia. Mayay ameweka wazi kwamba hakuna namna timu ya taifa inaweza kukwepa uzoefu hasa katika mechi za kiushindani.
Shukrani sana Fatma Abdalla Chikawe. Hakika kama unavyojua Watanzania tunasema wakati mwingine hatuna uvumilivu, na unaweza kusema tunapokwenda kwenye shule za msingi basi huwa kuna mafunzo maalum ya ukocha au uchambuzi, kwa maana ya kwamba sasa hivi kila mtu hakika amekuwa mchambuzi kuhusu kikosi cha Taifa Stars kwenye matokeo. Lakini sisi Mshikemshike Viwanjani tumeona leo hii basi tumtembelee mchambuzi wetu nguli Ali Mayay Tembele ambaye ameitumikia klabu ya Young Africans kwa muda mrefu, lakini pia na taifa letu la Tanzania. Ali, mengi yanasemwa sana na naamini mtu kama wewe unaweza kuwa unapata simu nyingi sana kuhusiana na timu ya taifa. Tueleze kikosi tulicho nacho kwa maana ya timu, wachezaji tulionao pamoja na walimu, nini unakiona?
Hili ni michuano ya CHAN, sio michuano ya AFCON. Ingekuwa michuano ya AFCON ndio unaweza kusema kwamba hapana, labda ushindani unaweza ukawa sio sawa sawa kutokana na wachezaji wetu, kikosi chetu ukilinganisha na vikosi vingine, ambapo unaweza kuzungumza kwa mfano kama wanakuja kina Sadio Mane, wanakuja kina Mo Salah ambao wanacheza ligi ya Liverpool kule nchini Uingereza. Kwa hiyo tofauti inakuwa kubwa sana, lakini kwa hii michuano ya CHAN hapana shaka ni michuano ambayo tulishaona kwamba tunaimudu, lakini kumbe pia na Watanzania wengi wengine nao walikuwa na matamanio hayo, na ndio sababu baada ya mechi ya kwanza kucheza tumepoteza bao 2-0. Ni moja kati ya imezua mijadala mingi sana, na mmoja kati ya mjadala mkubwa ni namna ambavyo tulipoteza, kwa sababu ukiangalia ni kweli ni ukweli uliothibitika kwamba katika mechi ile kuna baadhi ya makosa yalifanyika kutokana na kutokuwepo kwa muunganiko, lakini pia kutokana na ugeni wa wengi wa wachezaji ambao walihusishwa kwenye kikosi kile. Sasa hapo ndipo mijadala mingi ikaja. Binafsi niliona katika mechi ile moja kati ya makosa ambayo ndio yaliyopelekea kupoteza, of course ni ugeni wa wachezaji, kwa sababu katika mechi ile pale kuna wachezaji ambao walikuwa ni wageni kabisa.
Watano ndio, hata kama Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini huwezi kumsema kwamba ni mchezaji mzoefu kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ameingia, lakini unapozungumzia watu kama kina Carlos Protas, unazungumzia Chazi Manyama, unazungumzia kina Kikoti, hata of course ndio hata Ditram ndio alishana nini, lakini bado huwezi kulinganisha na watu kama vile kina John Bocco au huwezi kumlinganisha kama kina Grey Morris. Inafika mahala unasema kutokana na magoli tuliofungwa, pengine kama ile mechi dhidi ya DR Congo tuliocheza hapa uwanja wa Taifa tukapata sare ya bao 1-1, pengine Agrey asingeaga, unaona kabisa pengine kama Agrey angekuwepo kwenye ile mechi pengine tusingefanya makosa ambayo pengine angeweza kupelekea goli, na especially ukiangalia goli la pili au hata goli la kwanza ambalo tulofungwa. Hiyo ni moja, lakini kitu cha pili ni of course ndio kocha aliamua kuriski kwa sababu unajua kuingiza wachezaji wageni kwenye mechi ya ushindani katika tournament ambayo ni mechi ya kwanza ni kuriski, na siku zote kwenye coaching huwa kuna kiwango cha kuriski, ingawa katika mechi ile naweza nikasema kwamba of course riski, kiwango cha riski kilikuwa ni kikubwa, yani tuliriski kwa kiasi kikubwa sana kwenda kupanga wachezaji ambao bado hatuna japo assurance ya performance kwenye international level. Kwa hiyo as far as tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kocha yeyote lazima atahitaji wachezaji ambao wana experience, na ukizungumzia wachezaji ambao wana experience ya international match ni wachezaji ambao wanashiriki michuano ya kimataifa. Sasa kwa msimu huu hapa timu ambazo zinashiriki ni Simba na Namungo. Kwa hiyo ukiselect wachezaji hao ambao tayari wanacheza na wamethibitisha kuperform katika michuano hiyo, kama Simba wamefika kwenye hatua ya makundi, maana yake ni kwamba hao wachezaji wameshathibitika kuwa na performance. Hali kadhalika Namungo wapo kwenye hatua ya mwisho kuelekea kwenye hatua ya makundi ya Confederation. Kwa hiyo ukiselect wachezaji ambao wameshacheza mechi hizo, kwa hiyo hata fitness level, achilia mbali fitness level ya chini ya ligi ya ndani, lakini fitness level ya mechi za kimataifa wanayo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli kila mtu anatakiwa kuangalia kwa jicho hilo. Kwa hiyo hata mimi binafsi jicho langu katika mtazamo huo liko hivyo hivyo, kwa sababu ndio ina manufaa zaidi kulikoni kuwajenga. Kama unataka kuwajenga wachezaji sawa, lakini iwe tumekubaliana pamoja kwamba tunakwenda kuwajenga. Kwa hiyo nawachukua tu hawa wengine kwa ajili ya kwenda kuwajenga, lakini as far as matarajio yetu ni kushindana, hapana shaka lazima tuchukue wachezaji ambao wana experience kama hivyo. Kwa hiyo ni maoni ambayo hata binafsi mtazamo wangu uko namna hiyo.
Naam, ni Ali Mayai Tembele huyo katika mazungumzo na Timzo Kalugira. Lakini kuelekea mchezo wa pili wa CHAN kwa timu ya taifa Tanzania dhidi ya Namibia, baadhi ya wabunge wamekiri bado na matumaini na timu hiyo itafanya vizuri, huku wakiomba benchi la ufundi kuhakikisha wanaingia na mbinu sahihi kulingana na wapinzani. Taarifa kamili na Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma.
Taifa Stars iliyopo kundi D kwenye fainali hizi za CHAN itashuka tena dimbani Jumamosi, huku ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa kwanza, lakini safari hii ikikutana na Namibia iliyofungwa na yenyewe kwenye mchezo uliopita. Timu ya taifa ya Tanzania bado ina nafasi ya kutinga robo fainali iwapo itashinda michezo yake miwili, na hapa Saif Gulamali, mbunge wa Manonga, anatoa ushauri wake kwenye kikosi.
Kikubwa ambacho tunaonekana kukikosa kwenye timu yetu ya taifa ni namna gani ya kuweza kutengeneza mipira ya kufunga, na timu yetu imeshindwa kutengeneza zile penetration pass ambazo zinaweza kuwasaidia wafungaji kama kina Kaseke, kama vile kina washambuliaji ambao wamepelekwa kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi. Na unaweza kuona katika kipindi kile cha mechi ile ya Zambia, upande wa viungo pale kati, nafikiri anaweza kumwangalia Faisal. Faisal ni mchezaji anayetakiwa asogee mbele kwa ajili ya kutengeneza penetration pass. Akicheza nyuma, maana yake tunatengeneza mazingira ya timu yetu kwa defense zaidi, inazuia zaidi.
Wabunge wenyewe wakiwa na matumaini ya Taifa Stars kupata matokeo mazuri kwenye michezo miwili kati ya Namibia na Guinea, wanaeleza hisia zao.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mechi ya kesho kutwa angalau timu yetu iweze kufanya vizuri, na naamini kabisa kwamba kwa matokeo ya juzi na ili tuendelee kuwepo Kameruni, ni lazima mechi inayokuja iwe ni ya kufa na kupona.
Ningewataka wachezaji wajitume zaidi katika hizi game mbili zilizobaki ili waweze kufuta kabisa baadhi ya watu ambao wanawalaumu. Kwangu mimi kupoteza mchezo ni sehemu ya mchezo, lakini kwa kweli tunataka kuona jitihada kubwa zaidi, lile jasho kabisa la kuipigania bendera ya Tanzania tunategemea kuliona katika hizi mechi mbili zilizobaki.
Kwanza bado tunayo nafasi kama Watanzania mechi ya pili, lakini tunatakiwa tuongeze kidogo maarifa. Bado naona vijana wetu wana uwezo binafsi, wanapungukiwa maarifa ambayo ya kucheza zaidi na kama timu.
Ushiriki wa Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN umekuja baada ya takribani miaka 11 timu hiyo iliposhiriki mwaka 2009 michuano hiyo ilipoanzishwa. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea hivi punde. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na tunaendelea kusikia maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, ambapo wadau wa soka huko Manyara wenyewe wanasema bado wana matumaini na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, katika mchezo dhidi ya Namibia licha ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Zambia kunako mashindano hayo ya CHAN ambayo yanaendelea Cameroon. Helen Kawiche kutoka Manyara na taarifa zaidi.
Naomba Taifa Stars wasivunjike moyo, wajipange, wanawezekano kushinda mechi mbili zilizobaki mwishoni. Na tunaombea dua Taifa Stars ashinde. Ile sio klabu ya Simba wala Yanga, ni timu ya Tanzania na ya Watanzania. Naombea dua ishinde. Nachowaomba wao wavumilivu. Hawa washabiki wa Tanzania walisema wachezaji wanachaguliwa Simba na Yanga, hawa wengine wanawabania kucheza mpira. Hawa Simba na Yanga ndio wanafanya timu ya taifa isiendelee. Kocha walichokifanya kuchagua wachezaji wote ni wa Tanzania. Kinachopaswa watia moyo wacheze mpira, waache mambo ya majungu. Hao kocha huyu Edergija alishinda akaenda AFCON. Wakawasifia kocha ni mzuri. Kocha waache afanye kazi yake, afanye kazi yake, timu itashinda. Kizuri wapo moyo wa timu ya taifa wafanye vizuri, basi tuache majungu.
Yaani wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba hizi timu au hii timu wanaiandaa mapema zaidi, na ingekuwa ni vizuri mara kwa mara wawe wanawakutanisha na timu zingine ili kuendelea kuona kwamba wana ubora gani, ili tusiendelee kuaibika wakati tunapotoka kucheza michezo ya kimataifa.
Mimi kama maoni yangu, mimi naombea tu dua timu yetu hiyo ya Taifa Star. Okay, Mungu awasaidie tushinde. Mimi naambia wenyewe kama sisi wadau wao tunaombea dua na wenyewe wajitahidi wasituangushe.
Nao mashabiki wa soka mkoani Iringa wana matumaini ama pia wanasema wanahitaji Taifa Stars ifanyiwe marekebisho kidogo tu ili iweze kupata matokeo mazuri na kusonga mbele kunako mashindano hayo.
Kwa majina naitwa Zuberi Mapila Isa, ni afisa usalama wa klabu ya Yanga mkoa wa Iringa. Kiukweli mpango wa kocha, kocha ana mpango mbaya. Kocha alikuwa na malengo mazuri kabisa, isipokuwa tu wachezaji wamecheza chini ya kiwango, yaani morali ile ilikuwa haipo. Unakuta kabisa wachezaji inafika mahala, kwa mfano Feitoto anacheza, unaona kabisa anakosa msaada, ana drive mipira, anatembea, lakini anatembea, mwisho wa siku anajikuta yuko peke yake, anashindwa kufanya maamuzi yale sahihi. Na ukiangalia nyuma upande wa mabeki niliona kidogo kama mawasiliano hayako vizuri sana, na ndio maana tukaja tukapigwa lile goli la pili. Goli la kwanza lilipopatikana patikana ieleweki, goli la pili yani kukawa na hata penalty yenyewe ilikuwa tu penalty, sio penalty ile ambayo tunafahamu sisi penalty inakuwepo. Lakini tusiende sana kwa kuangalia sana makosa. Kimsingi natakiwa tuangalie game inayokuja kwamba tunajipanga vipi kuhakikisha hiyo game tunashinda. Lakini kwa mtazamo wa kocha na mahojiano ya kocha, kocha anaonyesha na kitu tofauti kwenye mechi inayokuja. Kwa hiyo namwamini sana kocha Ndayiragije atafanya kitu cha tofauti na wachezaji watakuwa na morali, wataonyesha kwamba wao wana uwezo kiasi gani tofauti ya game ile na hii ambayo wataicheza. Nadhani wao wenyewe kama wachezaji, kwa sababu mpira ndio kazi yao, lazima wamekaa chini, wametafakari, wameangalia namna gani wanaweza wakaperform vizuri mechi inayokuja.
Wadau wa soka Arusha akiwemo mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Rashid Chama wameendelea kuonesha kuwa na matumaini ya ushindi kunako michezo iliyosalia ya CHAN, wakiamini Tanzania bado inayo nafasi kubwa ya kushinda kwenye michezo miwili iliyosalia, wakianzia na ile Januari 23 dhidi ya Namibia.
Timu yetu sio mbaya. Mimi nasema watu wengi wanalalamika, wanasema kwamba wachezaji wengi hawakuwa na staili ya kuchezea timu ya taifa. Mimi nasema sio kweli, kwa sababu mchezaji wa timu ya taifa ni anachaguliwa na mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nasema wale ni wachezaji ambao mwalimu mwenyewe aliwaona katika timu ambazo wanazocheza za ligi hapa kwetu na akawajumuisha. Kusema kweli, siku zote mwalimu ni mtu wa lawama, kwa sababu wangewachagua wale wengine wangesema kuna wachezaji wengine vile vile aliwaacha. Kwa hiyo mimi nasema tumwachie kwa sababu ni mwalimu ambaye ametufikisha hapo. Tumwachie tuangalie kwamba mpaka mwisho wa CHAN ili tuone Wapi ametufikisha, na kama kuna matatizo yote mengine basi tutamwambia baada ya CHAN kuisha, lakini kwa sasa hivi nasema tusimbebeshe mzigo kwa sababu mashindano bado yapo na tunaweza tukapata matokeo katika hizi mechi mbili. Kwa hiyo tunachotaka kusema tu support team, tuwape vijana moyo waendelee kufanya kazi ili watuletee matokeo mazuri katika mechi zinazofuata.
Mtazamo wangu mimi kwa ujumla, ninaamini kabisa kwamba timu yetu ya taifa itaenda kufanya kile kitu ambacho baadhi ya watu hawakitegemei, lakini nina uhakika timu itafuzu na tutafuzu endapo pia sisi Watanzania kwa pamoja tutarudi nyuma na kuiombea timu badala ya kuanza kuwasakama ama kuwasema vibaya wale wachezaji wanaoitumikia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu Watanzania turudishe moyo nyuma, tuachane na mchezo uliopita, turudi kwenye mchezo huu wa pili wa tarehe 23, na nina imani kubwa sana baada ya mchezo wa tarehe 23 Tanzania tutazungumza lugha nyingine. Tuna imani na timu yetu na tunatazamia itafika mbali zaidi ya hapo ambapo ilipo sasa hivi.
Watanzania wasife moyo kwa sababu Taifa Stars bado ina uwezo mkubwa wa kushinda. Na pia tumeona mapungufu, lakini mwalimu ameona mapungufu yaliyojitokeza na atafanya marekebisho kwa mechi inayofuatia ili timu yetu ipate ushindi na Tanzania ijulikane kuwa kuna uwezo mkubwa wa kushinda.
Mimi niseme kwamba kwenye group stage mimi naamini kwenye group letu lile sisi ndio timu bora na naamini tutavuka kwenye lile grupu. Lakini vile vile sisi wa Tanzania tumwamini kocha, yule ni kocha mzuri sana. Mimi binafsi naamini yule ni kocha mzuri sana na yule kocha atatuvusha. Na naamini kwamba kwenye kundi lile timu yetu ya Tanzania Taifa Stars itafanya vizuri na itavuka. Na sisi wa Tanzania tuwe na imani na wachezaji wetu, wachezaji wetu waende wajitume kwa bidii na waomba wajitume kwa bidii, wawe wazalendo. Tuna uwezo mkubwa wa kuvuka kwenye group stage ile na tunaenda kufanya vizuri. Naamini sisi tutaenda mpaka finali.
Na kwa nukta hiyo mimi sina la ziada, ni washukuru wote ambao wametayarisha kipindi hiki, lakini zaidi nikushukuru wewe mtazamaji. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, nitakia usiku mwema.